Kwa majina ni Kasisi Zakaria Chirchir, chairman wa Tugen Council of Elders, na hawa ni wazee kutoka Baringo County wa Tugen Council of Elders. Tumekutana leo kwa mikutano yetu ile tunakutana kila mara baada ya miezi 3, na tumekutana leo na kuna mambo tumezungumza na kupitisha. Kwa hivyo nataka niite secretary wetu asome ile mambo tulipitisha, ile tungetaka ifike kwa watu wetu na kwa nchi ya Kenya kwa mzima.
Jina langu ni Joel Kimosop, naibu wa mwandishi wa wazee, Tugen Council of Elders branch ya Miot, Baringo County. Leo tumekutana hapa Oriama Resort, Baringo South, kujadili mambo machache, na wazee walipitisha yafuatayo. Jambo la kwanza, wazee wamekubaliana ya kwamba tunaomba viongozi wetu wale wamechaguliwa katika constituencies zetu zote kuanzia wa MPs mpaka chini, tutoe heshima wakati wanapoongea, wajiheshimu wenyewe, kwa sababu kama viongozi wataongea kwa njia vile tumeona, hata watoto wetu watafuata mwenendo huo. Kwa hivyo tunawaomba ya kwamba nyinyi viongozi wetu, tafadhali tulizeni hiyo mpira, muwejiheshimu, muongee vizuri, kwa sababu hata kesho wewe ukichaguliwa unataka kuheshimiwa. So wazee wanaomba ya kwamba viongozi wetu, elected leaders, please use language ambaye ni safi na mujiaddress in a decorum, kwa sababu sisi tunawategemea na sisi ndio wananchi waliwachagua. Jambo lingine tumeona kuna mambo ambaye inazungumziwa hapa ya kwamba tunataka impeachment ya president. Sisi kama Council of Elders hatusupport mambo ya impeachment of president. Tunaomba ya kwamba all our MPs in the Republic of Kenya wajue ya kwamba viongozi waliotangulia wote walimaliza term zao, hakuna hata mmoja alipewa impeachment. Kwa hivyo huyu ambaye yuko leo, Mheshimiwa Ruto, apewe nafasi yake aongoze mpaka siku atamaliza. Mambo ya kuweka impeachment, tunaomba wabunge tafadhali, tafadhali sana, kwa sababu tunataka amani katika nchi yetu ya Kenya. Sisi kama Council of Elders tuna support mambo ya president. President amefanya kazi nzuri katika republic yetu. Kwa mfano, Wajir Stadium ilijengwa kwa siku 90 peke yake. Hiyo ni ishara ya kwamba rais amefanya kazi nzuri, na kuna zingine ambazo zinafanyika katika nchi hii yote ya Kenya, na mimi naamini ya kwamba wale ambao wana macho wanajua na wameona. Kwa hivyo tunawaomba ya kwamba president wetu anafanya kazi nzuri, tusiwawekee maneno ambaye hayafai.